Nilipopata taarifa nikiwa natoka maeneo ya majukumu huko, niliuliza ni kweli? Kwa sababu hakuna historia ya karibu ya mfululizo ulioonyesha kwamba kulikuwa na shida kubwa inayoweza kumfikisha hapa. Bado sote tuamini kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu mpendwa wetu marehemu Ephraim Kibonde ni kijana ambaye tumefanya naye kazi vizuri sana. Ni mwakilishi mzuri sana kwenye tasnia ya habari, hasa kwenye eneo la utangazaji. Hili ni pengo kubwa kwa taifa, ni pengo kubwa kwa kampuni ya Clouds Media Group, ni pengo kubwa sana kwa tasnia ya habari na ni pengo kwa taifa, kwa sababu sote tulikuwa tunashuhudia kazi nzuri alikuwa anaifanya akiwa pale Clouds Media.